Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Habari ambayo tunapenda kukujuza hivi punde ni kuhusiana na kile ambacho kimefanywa jana na timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars. Taifa Stars waliweza kucheza mchezo wao dhidi ya Guinea na kuweza kupata ushindi wa bao moja, bao lililofungwa kunako dakika ya 61 ya mchezo kupitia kichwa safi kilichopigwa na Simon Happygod Msuva akipokea pasi safi kutoka kwa Mudathir Yahya, na hivyo Tanzania ama Taifa Stars kuweza kufuzu AFCON 2025 ambayo itapigwa pale katika nchi ya Morocco. Mara baada ya wachezaji waliokuwa wakiunda timu ya taifa kwa sehemu mbalimbali wakisifiwa, lakini waliweza pia kusifiwa mabeki ambao waliwazuia mastraika hatari katika mchezo huo ambao ulipigwa hapo jana. Ndugu Haji Sunday Manara ameweza kufunguka katika mitandao yake ya kijamii kuhusiana na performance safi iliyoonyeshwa na beki wa kati wa timu ya taifa anayefahamika kwa jina la DICKSON JOB. Ameandika hivi: tuliambiwa wewe kijeba sana kucheza central defender. Tukaambiwa ufupi wako ndio tatizo kubwa kwenye safu ya ulinzi ya timu ya taifa. Sijui kama kuna maswali tena kuhusu ubora wako, ili hali upo vile vile na hujaongezeka urefu hata wa sentimita moja. Top top performance wewe na miamba wenzio pale nyuma. Mechi mbili mfululizo hamjaruhusu hata goli moja, mkiwazuia mastraika warefu kama Unju kwa umahiri mkubwa. Hicho ndicho ambacho Haji Sunday Manara ameweza kukiandika. Hii ni mara baada ya DICKSON JOB kuitwa katika timu ya taifa na kuendelea kufanya vizuri katika eneo la mlinzi wa kati katika timu ya taifa. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako kwa kauli ya ndugu Haji Sunday Manara kuhusiana na DICKSON JOB kucheza vizuri katika mechi mbili za kufuzu AFCON? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.